Yanga na kundi la Simba kwenye hii michuano ya kimataifa, ni lipi kundi ambalo limekaa kimtego mtego? Lipi kundi gumu?
Ukitazama katika makundi yote mawili, makundi yote mawili yana changamoto zake. Ukimwangalia mpaka sasa kwenye kundi la Yanga, hata TP Mazembe bado ana uwezo wa kufuzu. Huwezi kumtoa kabisa kwenye michuano kwa sababu bado nafasi anayo. Na ukirudi kwenye kundi la Simba, kundi la Simba naona limekaa kimtego zaidi kwa namna moja hii. Watu wengi wamebezi sana kutazama pointi alizonazo Simba. Lakini hakuna kitu kibaya sana kama Simba endapo atapoteza kwa Bravo. Sababu Simba akipoteza kwa Bravo kwa idadi ya magoli kuanzia mawili, maanake Simba atakuwa yuko kwenye hatihati ya kuaga kwenye hatua ya awali. Kwa sababu moja, Bravo atakuwa na pointi 9, Simba naye atakuwa na 9. Kitu ambacho kama Bravo mechi yake ya mwisho anacheza na huyu Mwarabu ambaye ni mbovu kuliko wote kwenye kundi, ambaye atakuwa nyumbani. Sawa? Ambaye huyu ndo Mwarabu mbovu kwenye kundi. Na Simba atakuwa anacheza na hawa Waarabu ambao wameshinda Constantine. Ambao Constantine kwa hesabu za haraka tunampa mpaka akija kucheza na Simba atakuwa tayari ana pointi 12.
Oh, endapo atashinda naye mechi Mwarabu mwenzie.
Endapo atashinda mechi yake na Mwarabu mwenzie. Ila Simba akifungwa na Bravo kuanzia goli 2 wote watarudi hapa wakiwa na 9-9. Bravo anabaki nyumbani anamsubiria yule Mwarabu akiwa na 9, Simba anakuja nyumbani akiwa ana 9. Kitu ambacho ni kibaya, Simba hapa atatakiwa amuombe Bravo apoteze. Ila Bravo akishinda kwa idadi ya goli lolote, Simba hata akishinda goli 10, Simba atakuwa ameaga mashindano. Kwa sababu gani? Pointi watakuwa wote wana 12 na Bravo atakuwa na 12. Kitu ambacho head to head Bravo atakuwa na idadi ya goli 2, Simba atakuwa na idadi ya goli 1. Hii itakuwa imemtoa moja kwa moja wapi? Kwenye mashindano. Isipokuwa wapenzi wengi wa Simba wamebezi kwenye kutazama sana pointi walizonazo. Lakini mechi ngumu na mechi ya fainali kwa Simba ni mechi hii ambayo anacheza na Bravo. Kwa hili Simba ajihakikishie kwenda moja kwa moja. Anatakiwa aidha ashinde au apate sare kwa Bravo. Lakini akifungwa itadipendi amefungwa kwa idadi ya goli ngapi.